Katika hekaheka za kuwakaribisha watalii jijini Mombasa msimu huu wa Krismasi, hafla ya kuwasha miti wa Krismasi pamoja na kukata keki ziliandaliwa jijini Mombasa. Akishiriki katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa Travelers Beach Hotel, Nick Dhanjal, alitoa wito kwa serikali kuu ipunguze ada za nguvu za umeme, maji na nyinginezo kwa sababu zinaathiri manufaa yanayotokana na kulegezwa kwa masharti ya safari za ndege kutoka mataifa ya kigeni hadi jijini Mombasa.
Despite this light gains, inevitable challenge in the tourism sector makes the hotel business more difficult, especially on the rise of cost of daily consumables, that is electricity, water, and many others, and also the price inflation of products.
Alisema hoteli za kifahari zimeweka mikakati ifaayo ya kukaribisha watalii kwa sababu mapato ya kigeni huchangia sana ukuaji wa uchumi katika nchi hii.
For our case, we have managed to change the face of our hotel with a new infinity pool and upgraded lodges, lounges and restaurants. We are forced to do this so that we can be afloat in the market.
Naibu Gavana wa Mombasa, Francis Thoya, ambaye alikuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, alisema serikali ya kaunti itashirikiana na wenye mahoteli jijini Mombasa kupunguza baadhi ya ada zinazotozwa mahoteli.
We'll all appreciate that we need to quickly, particularly those who are within the tourism sector, to start looking into better ways of how do we improve on our product.
Thoya aliipongeza serikali ya kitaifa kwa kuendeleza miundo misingi, akiongeza kuwa hatua hiyo imechangia ukuaji wa utalii katika eneo hilo.
As we see an increase in the number of tourists, both local and domestic, obviously this translates into income and livelihood to our society.
Aliendelea kusema kwamba kulegezwa kwa masharti ya safari za ndege kumeongeza idadi ya watalii jijini Mombasa.
I'm happy to report that we are seeing significant progress in this matter. I am informed that already we have scheduled and charter flights that fly directly to Mombasa.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.